Nimefanya kikao leo na wenyeviti wote wa serikali za mitaa 54 ya jimbo la Kawe. Nimewaomba kila mwenyekiti aandike wananchi ambao ama maji yaliingia ndani ya nyumba yakachukua vitu vyake, ama nyumba yake imesombwa na maji, ama kuna madhara yoyote ambayo yamewapata. Nataka kwenye kila mtaa tupate idadi ya watu ambao wamepata madhara yanayotokana na mafuriko, ili tuongee na vikundi hivi watu wachache wachache, tuone namna ya kuwasaidia na namna ya kuwafariji. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais ndio mfariji mkuu wa nchi yetu, na sisi wasaidizi wake tutakwenda kule, tutawaona hawa watu, tutakaa nao baada ya kuwa wameshabainishwa na wenyeviti wa serikali za mitaa, tutazungumza nao, tutawafariji na tutaona namna ambavyo tunaweza tukasaidiana pamoja nao. Niwashukuru tu pia TANROADS wamejitahidi sana. Barabara ya Mtongani Kunduchi wanapambana, nafikiri itaanza kupitika. Barabara ya Mbweni JKT nao wanaendelea kupambana, nimefika kule leo wameweka mawe. Barabara ya Mbopo na kwenyewe wanajitahidi, itapitika kuanzia kesho. Barabara ya Msumi na barabara nyingine ya Tanganyika, madaraja mengi kwa kweli wamefanya kazi kwa bidii sana, na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa wepesi waliouonyesha na efficiency walioonyesha kuhakikisha kwamba hali ya madaraja na barabara zinaendelea kupitika. Lakini bado kwa greda hizi 20 ambazo mwenezi wa Chama cha Mapinduzi alitupa, tumeamua tusubiri kwa sababu sasa hivi ni wakati wa mvua na watu wa hali ya hewa watasema kutakuwa na mvua siku 10 zijazo. Tukiamua kukwangua itakuwa tope. Tumeamua tusubiri kidogo ili kusudi mvua ipungue, alafu greda hizi 20 zote zitashambulia mitaa yote ya jimbo la Kawe. Kwa hiyo nawasihi wananchi kwa sasa hivi kuwa watulivu, kwa sababu si rahisi ukapitisha greda mahala ambapo tayari kuna tope, itakuwa matatizo zaidi. Najua barabara zimeharibika, lakini tutulie kidogo, kukitokea jua na ukatokea na angalau ardhi imekuwa imeondoka ule uteke, tupitishe greda tujaribu kuwasaidia wananchi.